Mwanajeshi wa jeshi la Marekani aliyeshinda tuzo nyingi anayetuhumiwa kupanga mlipuko nje ya hoteli ya Trump International kwa Las Vegas nchini Marekani katika siku ya mwaka mpya amesema kuwa kitendo hicho hakikuwa shambulio la kigaidi bali mwito wa kuamsha, yani wake up call, kwa Wamarekani wote, kulingana na barua zilizopatikana kwenye simu yake ya mkononi. Mnamo Januari mosi mwaka 2025, gari aina ya Tesla Cybertruck lililokuwa limejaa fataki, mitungi ya gesi na mafuta ya kupikia lililipuka nje ya hoteli ya Trump International mjini Las Vegas. Dereva aliyejulikana kama Sergeant Matthew Livelsberger mwenye umri wa miaka 37 alikutwa amefariki ndani ya gari hilo. Mlipuko huo ulisababisha majeraha madogo kwa watu 7 waliokuwa karibu na kuleta uharibifu mdogo katika hoteli hiyo, jambo ambalo awali liliwafanya wachunguzi wa shirikisho kuamini kuwa huenda lilikuwa shambulio la kigaidi. Barua hizo ambazo zilitolewa kwa umma na polisi wa Las Vegas siku ya Ijumaa zinaonyesha kuchanganyikiwa kwa Livelsberger kuhusu masuala ya kijamii na mapambano yake ya ndani. Katika barua moja aliandika, "Nilihitaji kusafisha mawazo yangu kuhusu kaka niliyowapoteza na kuondoa mzigo wa maisha niliyoyamaliza. Hili halikuwa shambulio la kigaidi bali mwito wa kuamsha. Wamarekani hutilia maanani matukio makubwa na vurugu. Ni njia gani bora kufikisha ujumbe wangu kuliko tukio la fataki na milipuko?" Livelsberger aliandika. Alitaja orodha ya masuala ya kijamii aliyosema yanahitaji kutatuliwa, ikiwemo vyakula vilivyosindikwa, unene wa kupindukia, ukosefu wa usawa wa kipato, ukosefu wa makazi, uongozi dhaifu, ukosefu wa wanaume na ufisadi wa wazi. Acheni kushikilia mno swala la utofauti. Sisi sote ni tofauti na DEI, yani utofauti, usawa na ushirikishwaji, ni saratani, aliandika, akiongeza kuwa kwa bahati nzuri tumekataa mgombea wa DEI na sasa tutakuwa na rais wa kweli badala ya sinema ya Weekend Bunnies. Ni lazima tumalize vita vya Ukraine kwa makubaliano ya mazungumzo. Hii ndiyo njia pekee, alibainisha, akiongeza kuwa idadi ya watu wetu ni wanene kupita kiasi kujiunga na jeshi, ili hali tunakabiliwa na vita na China, Urusi, Korea Kaskazini na Iran kabla ya 2030. Barua yake ya pili ilikuwa imeelekezwa kwa wanajeshi wenzake, maveterani, wanamgambo na Wamarekani wote, ambapo aliwahimiza kuhakikisha kuwa chama cha Democratic hakimzuii Trump kuchukua madaraka na kusafisha taifa kutokana na matatizo yake yanayodhaniwa. Tunaongozwa na viongozi dhaifu na wasiojali ambao lengo lao ni kujinufaisha tu, aliandika. Jaribuni njia za amani kwanza, lakini jiandaeni kupambana kuhakikisha kuwa Dems wanaondolewa kwenye serikali ya shirikisho na jeshi kwa njia yoyote ile. Wote wanapaswa kuondolewa, na hatua ya kuweka upya kwa nguvu lazima ifanyike ili nchi yetu iepuke kuporomoka. Livelsberger alikuwa mwanachama wa heshima mkubwa wa kikosi maalumu, akiwa na jukumu la mara nyingi nchini Afghanistan, Tajikistan, Georgia, Congo na hata Ukraine, pamoja na tuzo kadhaa zikiwemo nyota za shaba nyingi. Kwa mujibu wa maafisa, alikuwa akikabiliana na matatizo ya ugonjwa wa kiwewe baada ya vita, yani PTSD, na msukosuko wa kibinafsi ikiwemo kutengana hivi karibuni na mke wake. Livelsberger alijiua kwa risasi kabla ya kusababisha mlipuko huo. Maandishi yake yanaonyesha kuwa alishindwa kuvumilia mchanganyiko wa shinikizo la kibinafsi na la kikazi, ingawa wachunguzi wanatahadharisha kutokuchukulia barua hizo kama sababu ya mwisho ya kitendo chake. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.